Habari yako mtazamaji wangu wa kipindi chetu cha siasa ya ulimwengu, ni ukaribishe tena katika mwendelezo wa kipindi chetu. Leo nataka tukatazame kidogo yanayoendelea katika siasa ya nchi ya Marekani. Kwa hakika imebaki takriban siku moja kufikia katika kilele cha uchaguzi nchini Marekani, uchaguzi ambao kwa hakika unaikuta Marekani ikiwa katika deformed state, ikiwa katika hali ambayo ushirikiano baina ya jamii ya Kimarekani umekuwa ni mdogo, yani maana yake mgawanyiko umekuwa ni mkubwa katika jamii ya Kimarekani kutokana na baadhi ya matukio ambayo yamechagiza fikra na maoni ya Wamarekani kutofautiana baina ya mtu mmoja na mtu mwingine. Ni uchaguzi ambao unakutanisha watu wawili, Rais Donald Trump ambaye alitawala kuanzia mwaka 2016 mpaka mwaka 2020 pamoja na Kamala Harris ambaye ni makamu wa rais ambaye anaondoka madarakani Joe Biden. Katika nchi ya Marekani kuna majimbo takriban 50, lakini majimbo ambayo yanategemewa hasa kutoa matokeo ya mwisho yanajulikana kama swing state. Majimbo yaliyobakia ni majimbo ambayo kawaida huwa yanagawanyika baina ya watu wa Republican na watu wa chama cha Democratic. Republican ndiyo chama anachotokea Donald Trump na Democratic ni chama anachotokea Kamala Harris. Majimbo actually ni majimbo kama Wisconsin, majimbo kama ya Pennsylvania, majimbo kama ya North Carolina, Georgia, Nevada na mfano wake. Majimbo haya yanaingia katika swing state au yanaingia katika category hiyo ya swing state kwa kuzingatia kwamba sifa ya kwanza yanakuwa ni majimbo ambayo hayana uhakika wa mtu mmoja kuyachukua majimbo hayo. Maana yake inawezekana katika mwaka 2016 wakati Donald Trump anaingia madarakani, majimbo hayo yalimpigia kura Donald Trump, lakini mwaka 2020 yakampigia kura Rais Joe Biden. Kwa hiyo maana yake yanakuwa ni majimbo ambayo hayana uhakika wa nani anaweza akayachukua. Lakini vile vile ni majimbo ambayo mara nyingi ushindani unapelekea kwamba asilimia za ushindi baina ya mtu mmoja na mtu mwingine isizidi 3%. Mara nyingi inakuwa ni chini ya asilimia hizo. Lakini vile vile ukiachilia mbali umuhimu wa majimbo hayo, vile vile kura za wapiga kura zinagawanyika katika sehemu mbili, katika majimbo yote na hata katika majimbo hayo 8. Kuna kura ambazo zinajulikana kama ni kura za majority. Hizi ni kura ambazo kiasili zinatoka katika wafuasi aidha wa Republican au wa chama cha Democratic. Lakini vile vile kuna kura ambazo zinajulikana kama independent votes. Hizi ni kura ambazo kwa kawaida zinatoka kwa watu ambao hawafungamanishwi na chama chochote, na hasa kwa sasa hivi ni kura ambazo zitatoka kwa kizazi ambacho kinajulikana kama Generation Z. Ni kura za watu ambao actually panakuwa hakuna uhakika kwamba kwa nini wanapiga kura na wanamchagua mtu fulani kwa sababu ipi. Kura hizi ndio mara nyingi zinakuja kuamua ni nani anakuja kuwa rais wa nchi ya Marekani. Nchi ya Marekani inaingia katika uchaguzi huu katika mazingira ambayo ushindani wa kidunia umekuwa mkubwa, pamoja na kwamba Marekani ni nchi ambayo ina sifa maalum ya kipekee yake. Ina sifa maalum ya kipekee yake ukizingatia kwamba ndiyo nchi ambayo ina military budget kubwa kuliko nchi zote. Ni nchi ambayo ina bajeti kubwa katika upande wa jeshi lake, ni nchi ambayo ina uchumi mkubwa katika dunia, ni nchi ambayo kwa hakika ndiyo inayotoa tafsiri ya superpower katika dunia. Ndiyo nchi ambayo ina besi nyingi kuliko nchi yoyote duniani. Maanake ni nchi ambayo ina nguvu, na maana pamoja na kwamba ushindani umekuwa ukiongezeka kwa nchi zingine ambazo ni nchi pinzani kama nchi za China, nchi za Urusi na wengineo, lakini mwisho wa siku Marekani anabaki kwamba yeye ndiyo superpower wa ulimwengu, na ndio maana uchaguzi huu unaofanyika nchini Marekani ni uchaguzi ambao unapata ufuatiliaji mkubwa na wa karibu, kwa sababu anayechaguliwa kuingia madarakani maana yake ndiye anayekuwa rais mwenye nguvu zaidi katika dunia yetu. Nchi ya Marekani inaingia katika uchaguzi huu ukiachilia mbali kwamba ipo katika deformed state, lakini vile vile inakwenda kukabiliana na changamoto kubwa. Kwa hivyo rais anayepewa kijiti kwa kipindi hichi maanake ni rais ambaye tunategemea ndiye anayekuja kuisimamia Marekani kwenye kutekeleza baadhi ya sera zake na baadhi ya malengo yake katika ulimwengu ambao sasa hivi umegubikwa na ushindani kutoka katika nchi mbalimbali. Tukianza katika bara la Latino America, bara la Amerika Kusini, bara ambalo ni muhimu kwa future ya dunia. Dunia sasa hivi imekuwa ikifanya transformation, imekuwa ikihama katika upande wa technology na katika upande wa energy na katika upande wa nguvu za kiuzalishaji. Na ndio maana kwa sasa hivi moja katika madini ambayo yamekuwa ni muhimu sana katika dunia kwa ajili ya kuihaulisha au kuihamisha dunia kutoka katika mazingira tuliyokuwa nayo kwenda katika mazingira mengine ni madini aina ya lithium, ambayo katika bara la Amerika Kusini ndio bara ambalo linachangia 60% ya lithium inayopatikana duniani. Na ndio maana kuna nchi zinaitwa lithium triangle. Nikisema lithium triangle, maana yake unazungumzia nchi kama Bolivia, unazungumzia nchi kama Argentina na unazungumzia nchi kama Chile, nchi ambazo kwa upamoja wake zinatoa takriban 60% ya lithium inayopatikana duniani. Katika upande wa biashara katika bara la Latino America, katika nchi ya Argentina, mpinzani wa nchi ya Marekani, nchi kama China, inadhibiti uzalishaji wa madini ya lithium kwa zaidi ya 46%. Imefanya uwekezaji wa zaidi ya 46%. Lakini vile vile nchi ya China imeweza kuwekeza pia katika nchi ya Chile. Lakini vile vile ukienda katika nchi ya Bolivia, China na Urusi ndio wamewekeza kwa kiwango kikubwa. Kwa hivyo rais anayeingia madarakani hivi sasa, moja katika mtihani waliokuwa nao ni mtihani wa udhibiti wa uzalishaji wa madini ya lithium, kwa sababu lithium katika nchi ya Marekani imekuwa categorized, imewekwa katika sehemu ya national security, kwa maana ya kwamba kudhibiti lithium ni sehemu ya usalama wa taifa la Marekani. Lakini vile vile katika bara la Latino America ndiyo sehemu ambayo inazalisha 30% ya maji safi duniani. Maanake sehemu ya maji safi duniani kwa 30% kwa pamoja inapatikana katika bara la Amerika Kusini, na hasa katika sehemu ya Amazon Forest, katika maeneo ya pori la Amazon pamoja na mto Amazon kwa ujumla wake, ni eneo ambalo linazalisha takriban 30% ya maji safi yanayopatikana duniani. Lakini mtihani mkubwa, sehemu ya pori hili la Amazon kwa kiasi kikubwa imepita katika nchi ya Brazil, nchi ambayo kwa hivi sasa imejiunga na umoja wa BRICS, ukiachilia mbali baadhi ya sehemu ndogo ndogo ambazo zimepita katika nchi kama za Bolivia, nchi kama za Peru, nchi kama za Ecuador, nchi kama za Bolivia, Colombia na nchi zingine kama Suriname ambazo ni imepita kwa kiwango kidogo, lakini kwa kiasi kikubwa hasa imepita katika nchi ya Brazil. Ina maana rais anayeingia madarakani, moja katika challenge yake ni kuangalia namna gani anaweza akarudisha ushawishi wa nchi ya Marekani katika eneo ambalo lina kiasi kikubwa cha maji safi duniani, kwa kuzingatia kwamba dunia imekuwa ikipoteza upatikanaji wa maji safi kila siku au kila uchao. Ukiachilia mbali upinzani ambao upo katika nchi zingine, upinzani tu wa kisiasa katika nchi kama Venezuela ni mfano wa hali ambayo ipo katika nchi za Latino America. Nchi kama Venezuela, nchi kama Colombia, nchi kama Bolivia ni nchi ambazo moja kwa moja mara nyingi siasa zake zinakuwa zinakataana na nchi ya Marekani. Pamoja na kwamba ukienda katika nchi kama Argentina, kwa hivyo siku za karibuni baada ya kuchaguliwa kwa Rais Javier Milei ambao kiasili ni Muisrael, ni Myahudi, amekuwa akibadilisha uelekeo wa nchi kama Argentina kuhama kutoka katika fikra ya kuwa kidogo tofauti na Marekani na kuelekea katika upande ambao kwa kiasi kikubwa unaonekana kwamba unaelekea hasa katika nchi ya Marekani. Lakini vile vile ukienda katika bara la Afrika, mabadiliko yamekuwa ni mengi na influence ya nchi kama za China, nchi kama za Urusi imekuwa ikiongezeka siku baada ya siku. Ina maana moja katika mitihani mikubwa ambayo anakuja kukabiliana nayo rais anayeingia sasa hivi madarakani ni namna gani anaweza akaendelea kurudisha ushawishi wa nchi ya Marekani katika bara la Afrika, ukizingatia maeneo kama ya Sahel, katika nchi kama za Mali, nchi kama za Chad, nchi kama za Burkina Faso ni nchi ambazo zinaonekana kwa kiasi kikubwa zimeangukia katika hemisphere au zimeangukia katika ushawishi wa nchi ya Urusi. Vile vile nchi kama Algeria hivi siku za karibuni imekuwa ikipokea baadhi ya anti-ballistic missile, baadhi ya silaha za kujilinda kutoka katika nchi ya Urusi. Hii ni kuonekana kwamba nchi za China katika upande wa biashara na nchi ya Urusi katika upande wa kijeshi zimekuwa na zenyewe zikiongeza ushawishi wake katika bara la Afrika, ambalo katika siku za nyuma kwa kiasi kikubwa lilikuwa limeangukia moja kwa moja katika ushawishi wa nchi ya Marekani. Lakini vile vile ukienda katika eneo la Middle East, eneo ambalo ni muhimu katika uzalishaji wa energy, katika uzalishaji wa nguvu za kiuzalishaji katika viwanda na mfano wake, maana yake uzalishaji au upatikanaji wa mafuta, kwa sababu ni sehemu ya ardhi ambayo ina uzalishaji wa zaidi ya 40% ya mafuta yote yanayopatikana duniani. Lakini vile vile ni kipisi cha ardhi ambacho kinachukua takriban kilomita za mraba milioni 13. Maanake ni eneo kubwa ambalo linakusanya watu wanaoongea lugha moja, watu wenye culture moja, lakini vile vile ni watu ambao hata katika imani kwa kiasi kikubwa wameundwa na imani ya sehemu moja. Eneo hili ni eneo muhimu sana. Ni eneo muhimu sana kwa kuzingatia kwamba ili uicontrol dunia au ili ushawishi wako uwepo katika dunia, moja katika kanuni muhimu ni kuwa na udhibiti wa eneo la sehemu ya Asia. Moja katika sehemu muhimu ni hii ya sehemu ya Middle East, lazima ucontrol siasa yake, lakini vile vile lazima ucontrol utajiri ulioko katika eneo hilo. Maana yake unaposhindwa kucontrol utajiri ulioko katika eneo hilo kwa kiasi kikubwa, maana yake utakuwa umepoteza katika sehemu ya dunia. Lakini ukizingatia pia katika maeneo ya Middle East ni kwamba ushawishi au nguvu za nchi nyingine pia zimekuwa zikiongezeka. Ushawishi wa nchi kama ya Iran umekuwa ukiongezeka kwa kiwango kikubwa, lakini vile vile nchi kama China imeonekana imeweza ku broke deal, imeweza kufanya upatanishi baina ya nchi ya Saudi Arabia na nchi ya Iran, lakini vile vile imeweza kuwakusanya vikundi hasimu katika sehemu ya Palestina ambao vilikuwa vikibishana kwa muda mrefu, ikaweza kuvikusanya katika miji yake kule China, Beijing, na wakakubaliana kuondoa ile sehemu ya uhasama. Maana yake nchi kama China siasa yake na ushawishi wake umeanza kuingia kwa kiasi kubwa katika sehemu ya Middle East, ukiachilia mbali nchi kama ya Urusi ambayo imekuwa ni mlinzi wa nchi kama za Syria na uhusiano wake wa karibu na nchi kama Iran, ambayo kwa siku ya leo nchi ya Urusi maana yake ina launch satellite ya nchi ya Iran, satellite mbili kwa ajili ya nchi ya Iran, na haijulikani kwamba ni civilian satellite au ni military satellite, yani ni satellite kwa ajili ya masuala ya kijeshi au ni kwa ajili ya masuala ya kawaida ya matumizi kama mawasiliano na mfano wake. Kwa hiyo hii ni kuonyesha kwamba eneo la Middle East ni eneo muhimu sana ambalo rais anaingia madarakani anakwenda kukabiliana na baadhi ya nguvu ambazo zimekuwa zikikua katika eneo la Middle East na kuhama kwa baadhi ya uelekeo, ukizingatia kwamba kwenye mwezi wa 6 nchi ya Saudi Arabia ilisitisha mkataba wake na nchi ya Marekani ya uuzaji wa bidhaa ya mafuta kwa kutumia dola. Hii ni sehemu ya mabadiliko ambayo rais yeyote anayekuja madarakani maana yake anakwenda kukabiliana nayo. Dunia imekuwa ikihama. Lakini vile vile ukienda katika eneo la sehemu ya Indo-Pacific, maana yake ukizungumzia udhibiti wa eneo la Middle East lazima uzingatie pia na udhibiti wa sehemu ya Asia, kwa kuzingatia kwamba sehemu ya Middle East ni sehemu ambayo inakusanya jamii ya watu ambao wengi mostly wanakuwa ni Waarabu, lakini wanaongea pia Kiarabu na wengi wanakuwa ni wafuasi wa dini ya Kiislamu, kwa kuzingatia kwamba eneo hili linazalisha uchumi. Lakini ukienda katika eneo la Asia kidogo, katika eneo la maeneo ya Indo-Asia, maana yake unakutana na nchi ambazo pia zina idadi kubwa ya watu wanaofanana na watu wa Middle East, maana yake idadi kubwa ya jamii ya Waislamu, ukizingatia katika nchi kama za Pakistan, nchi kama za Bangladesh, nchi kama za Indonesia, nchi kama za India. Maanake hizi ndio nchi nne ambazo zinakusanya idadi kubwa ya Waislamu kuliko sehemu yoyote duniani. Hata watu wa Middle East maanake hawafikii ukubwa wa watu wanaopatikana katika sehemu kama ya Indonesia, sehemu kama ya Bangladesh, sehemu kama ya Pakistan na sehemu kama ya India. Kwa hiyo unapozungumzia ushawishi au udhibiti wa eneo la Mashariki ya Kati, maanake lazima uwe na sehemu pia ya udhibiti katika eneo la Indo-Asia, kwa kuzingatia kwamba eneo hili ni kama eneo ambalo linakusanyika. Sehemu moja inakuwa ni sehemu yenye uzalishaji mkubwa wa uchumi, lakini sehemu za Pakistan, Indonesia, Bangladesh pamoja na India katika upande wa jamii ya Middle East ni sehemu ambayo inazalisha utajiri wa idadi ya nguvu kazi, ambayo kwa upande mmoja au mwingine inawezekana ikaunganishika na sehemu ya Middle East ikaweza kuzalisha kitu ambacho ni tofauti, na ndio maana unakuta kwamba katika maeneo hayo ambayo tumeyataja, ukiachilia mbali India kwamba ni katika moja ya superpower, ni katika nchi ambazo zimekuwa zina nguvu, ambaye pia ni member wa BRICS, na maana imeingia katika sehemu ya hemisphere, ule sehemu ya ushawishi wa nchi ya Urusi na China. Lakini vile vile hizo nchi zingine kama za Bangladesh, nchi kama za Bangladesh kwanza ni nchi ambayo imekuwa inagombaniwa baina ya nchi mbili, baina ya nchi ya Marekani pamoja na nchi ya India. Na ndio maana siku za karibuni aliyekuwa rais wake Sheikh Hasina aliondolewa, alikimbia katika nchi ya Bangladesh, lakini kiasili inaonekana moja kwa moja ilikuwa ni sehemu ya ushawishi wa nchi ya Marekani ili kuweza kuidhibiti nchi ya China ndani ya siasa ya nchi ya Bangladesh, lakini vile vile katika sehemu ya pwani ya Bengal. Ukizungumzia nchi kama Pakistan, tunaona siku za nyuma Imran Khan alikuwa waziri mkuu, naye alifungwa baada ya kutuhumiwa kwa baadhi ya shutuma, lakini kinachoonekana moja kwa moja ilikuwa ni sehemu ya ushawishi wa nchi ya Marekani uliopelekea rais alikuwa waziri mkuu Imran Khan aweze kuingizwa gerezani. Kwa ina maana ni sehemu ambayo ni muhimu. Unapokuwa na ushawishi katika eneo la Middle East, lazima uhakikishe pia na sehemu ya hizo nchi kama za Indonesia, Pakistan, Bangladesh na sehemu ya India uwe unaodhibiti nayo, kwa sababu ni jamii ambayo zinaweza zika interact katika baadhi ya vitu. Lakini ukiachilia mbali hapo, katika eneo la Far East, manake katika pwani za Asia unakutana na nchi kama za North Korea ambazo zimekuwa ni growing power, ni miongoni mwa nchi ambazo zinakuwa kwa kiwango kikubwa ukiachilia hasa katika upande wa nguvu za kijeshi, na ukizingatia kwamba kwenye tarehe 18 mwezi wa 6 waliingia katika makubaliano na nchi ya Urusi ya namna ya kushirikiana, na ndio maana katika upande wa kijeshi, na ndio maana sasa hivi taarifa zilizotoka recently ni zile za kuhusiana na jeshi la Amerika, la Korea Kaskazini kwenda kushiriki katika vita ya Ukraine. Kwa hiyo ni moja katika challenge ambazo rais yeyote anayeingia madarakani sasa hivi anakwenda kukabiliana nazo. View au mitazamo ya marais wawili au wagombea wawili ziko tofauti katika upande mmoja au mwingine. Ukimwangalia mtu kama Donald Trump katika hii hemisphere ambayo tumeitaja au katika hii sehemu kubwa ambayo tumeitaja, ni rais ambaye kwa nature yake, kwa nature ya maamuzi yake, anaweza akatumia baadhi ya techniques kujaribu kudhibiti sehemu ya ushawishi wa nchi ambazo zimekuwa na zenyewe zinaonyesha ushindani mkubwa, nchi kama ya Urusi na nchi kama ya China, ingawa tunaamini kwamba halitabadilisha kwa kiasi kikubwa trend ya ukuaji au usambaaji wa ushawishi wa nchi husika, lakini ni rais ambaye kwa upande mmoja au mwingine anaweza akajaribu kuisaidia Marekani katika kurudisha baadhi ya heshima yake au ushawishi wake katika dunia, pamoja na kwamba katika baadhi ya taasisi ambazo ni uhai wa Marekani, taasisi kama za NATO, taasisi kama za EU, inawezekana kuja kwa mtu kama Donald Trump ikawa ni disaster kwa upande wa Marekani au kwa upande wa ushirikiano wa Marekani na nchi na organization kubwa kama za NATO na organization kubwa kama za EU, kwa sababu ya masharti mengi ambayo amekuwa akiyazungumza, ambayo moja kwa moja amekuwa akipingana na kile kinachoendelea sasa hivi cha mahusiano baina ya EU, NATO pamoja na nchi ya Marekani. Ukiachilia mbali hapo, tunategemea kwamba iwapo atachaguliwa Donald Trump, kuna baadhi ya migogoro ya dunia kama mgogoro wa Ukraine na Urusi inawezekana ukaelekea mwishoni kwa sababu ni jambo ambalo amekuwa akilirudia siku zote, ingawa hatuamini moja kwa moja kwamba msimamo wake juu ya kumaliza mapigano ya Ukraine utaingia moja kwa moja katika fikra ya nchi ya Urusi bila Urusi kuweka masharti, kwa sababu ukizingatia kwamba Urusi inadhibiti sehemu ya maeneo ndani ya Ukraine. Kwa hiyo tunachotegemea ni kwamba ushawishi wa namna yote ya Donald Trump hautabadilisha udhibiti wa nchi ya Urusi katika sehemu ya Ukraine, pamoja na kwamba katika mgogoro unaoendelea katika Mashariki ya Kati, hasa baina ya nchi ya Israel na sehemu ya Gaza na sehemu ya kusini mwa Lebanon, tunategemea anaweza akafanya ushawishi kwa kiasi fulani katika sehemu ya Lebanon, lakini hatutegemei kama anaweza akafanya ushawishi mkubwa katika sehemu ya Gaza, na hii ni kwa sababu ya upinzani ambao umekuwa ukijitokeza baina ya kundi la Hizbullah, na hivyo tekniki nyepesi ni kuondoa ushawishi wa kundi la Hizbullah kwa kuhakikisha kwamba jeshi la nchi ya Lebanon ndio linakuja kukaa katika sehemu ya mipaka ya kusini. Tunategemea hizi ni miongoni mwa movement ambazo zinaweza zikafanywa na Rais Donald Trump. Lakini iwapo Kamala Harris ataingia madarakani, mategemeo yetu ni kwamba hapatakuwa na mabadiliko makubwa ya kimahusiano baina ya EU, Umoja wa Ulaya European Union, pamoja na NATO, ukiunganisha na nchi ya Marekani.
ila tunategemea kwamba sera alizokuwa nazo Rais Joe Biden ndio sera ambazo kwa kiasi kikubwa inawezekana zika prevail, zikaendelea kwa kiwango kikubwa. Lakini katika upande wa migogoro, hatutegemei kama patakuwa kuna mabadiliko makubwa katika mgogoro wa Ukraine, kwa kuzingatia kwamba mgogoro wa Ukraine kusitishwa kwake ni ishara ya kwamba Marekani itakuwa imeshindwa, na hiki ni jambo ambalo limekuwa likimzuia siku zote Joe Biden kufikia katika hitimisho ya vita ya Ukraine. Kwa hiyo tunategemea akija mtu kama Kamala Harris, usitishaji wake wa vita ya Ukraine inawezekana usisitishwe kwa haraka kiwango hicho, lakini kuchaguliwa kwa Kamala Harris tunategemea kwamba kunaweza ukapelekea sehemu ya mgogoro wa Gaza ukachukua direction nyingine au kuchukua course of direction nyingine, kwa kuzingatia kwamba waziri mkuu wa nchi ya Israel Benjamin Netanyahu amekuwa siku zote anaonekana kutamani kwa Donald Trump kuingia madarakani kwa sababu anaamini kwamba anaweza akamuunga mkono katika harakati zake kuliko kuchaguliwa kwa mtu kama Kamala Harris. Lakini vile vile katika upande wa ushawishi wa maeneo kama ya Latin America, maeneo kama ya Afrika na maeneo kama ya Asia, inawezekana kwa kiasi fulani ikawa ni rahisi kwa sababu ya soft ways au zile njia laini ambazo inawezekana zikatumika na mtu kama Kamala Harris kwenye kuendelea kuongeza ushawishi wa nchi ya Marekani, pamoja na kwamba kwa sasa hivi inaonekana pressure inazidi kuwa kubwa kwa kuzingatia kwamba ziko nchi nyingine ambazo zinaongeza ushawishi wake, nchi kama za China, nchi kama za Russia zimekuwa zikiongeza ushawishi wake kwa kiwango kikubwa katika maeneo ya Asia, maeneo ya Afrika pamoja na maeneo ya Latin America. Kwa hiyo hii ni sehemu ya picha ya yale ambayo tunayategemea baada ya uchaguzi au baada ya matokeo ya uchaguzi ya kile kitakachoendelea katika nchi ya Marekani. Bila shaka bado tuna muda wa kuendelea kufuatilia na kuweza kuangalia kile kinachoendelea ili tuweze kuona kwamba kile ambacho tunakitazamia kwamba ndio kile kitakachotokea au inawezekana fikra yake ikawa tofauti. Jina langu naitwa Maulid Ali Mnukwa, ni kuomba tusahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Uwe na muda mwema.